Msikilizaji, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi nzuri kabisa, simulizi yenye mafunzo, simulizi ya dunia hii bwana. Hii sio simulizi ya dunia, simulizi ya pazia bwana, lakini ni story ambayo akia nani, tuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza kupitia simulizi na tunazidi kusonga mbele. Kikubwa tunataka kufahamu, je, mganga kuna waganga wawili wako kwenye mission. Kuna mganga wa Salome ambapo wameshauriana na mganga kwamba kama sio mzimu basi wanaweza wakampotelea mbali, yani wakamuua. Na Salome alichofanya akamchukua Manka akampeleka hospitali ili kuweza kupima kumbukumbu, na alijisemea kwamba hakuna mzazi anayesahau mwanae. Sasa nimeamini huyu kweli hana kumbukumbu, ngoja nijiridhishe kwa kufanya vipimo, kisha nitamrudisha huko huko kuzimu akiwa hana kumbukumbu. Lakini pia kwa mganga wa Hadiat napo bado mambo ni ya moto sana. Kwa hiyo tusonge mbele msikilizaji, eh? Yes, langu jina Lucas Lumbasi. Sasa baada ya Salome kuwaza hivyo kwa hasira sana, tunatazama upande mwingine tena kwa Mama Choki, kwa sababu yeye alirejea kijijini. Kwa hiyo alifika kijijini kwao jioni sana. Bila kupoteza muda alienda moja kwa moja kwa mtaalamu aliyekuwa anamfahamu. Alipofika alimueleza mganga shida yake kuwa ana mjukuu wake anaitwa Gloria, anaumwa sana ila ugonjwa hauonekani hospitalini. Sasa mganga aliomba jina la mtoto na mama yake. Mama Choki alimtajia kuwa mama yake ni Manka James na mtoto ni Gloria Choki. Sasa mganga aliandika yale majina kwa wino mwekundu kwenye karatasi, kisha kuna dawa yake aliifungia katikati ya karatasi ile, kisha aliweka ile karatasi jikoni kwenye moto. Sasa ile karatasi iliungua yote pole pole hadi ikaisha. Yule mganga alimgeukia Mama Choki akamuuliza, umeona kilichotokea pale jikoni? Mama Choki akasema ndio, nimeona ila sijaelewa kitu mganga. Mganga akasema okay, laiti pale jikoni kungeripuka basi mtoto angezinduka huko aliko, ila kwa kuwa imeungua polepole, ina maana mtoto amefanyiwa kitu kikubwa cha kumuumiza polepole hadi mwisho wake. Basi Mama Choki alishtuka sana. Alimwambia mganga, naomba fanya kitu, nimetoka huko mjini kukufuata wewe sababu nakuamini sana mganga. Sasa mganga akasema kwa bahati mbaya tiba Gloria haipo, kwa maana tayari mabaki yake yameshafukiwa chini, ni swala la muda tu ili mtoto apone. Basi kitu chake kilichofukiwa kifukuliwe, na pia yule aliyemfanyia huu ubaya basi adhurike yeye, ndio tiba Gloria. Mama Choki alihisi kuishiwa nguvu. Aliuliza, ni nani aliyemfanyia hivyo mjukuu wangu? Basi mganga airudi tena kwenye rada zake, akaweka tena jina la mtoto kwenye karatasi, kisha akasimamisha midoli miwili pembeni. Mmoja alikuwa ni mdoli wa kiume na mwingine ni mdoli wa kike. Mganga alianza kuimba nyimbo zake huku akichekecha manyanga yake. Mara mdoli ule wa kike ukaangukia pale kwenye ile karatasi yenye jina la mtoto. Mganga alisema aliyemdhuru Glory ni mwanamke na hapa inaonekana chanzo ni maumivu ya mapenzi. Mama Choki alibaki analia, maana tiba mjukuu wake ni nzito mno. Lazima kitu kilichofukiwa kifukuliwe ndio kilete uzima kwa Glory. Hey, bwana eh. Basi Mama Choki aliondoka huku mikono ikiwa kichwani. Usiku bwana, huko kwa Hadiat aliamka kama kawaida yake akanyata hadi nje. Alimkuta bodaboda wake pale anamsubiria, alipanda akaondoka zao. Kumbe bwana Bi Aila na yeye alikuwa amejibanza. Alikuwa ameshatoka nje muda tu, kajificha sehemu na bodaboda wake. Anamsubiria mke mwenzie atoke tu aliamshe dude. Si alimsikia Hadiat wakati anaongea na simu asubuhi kuwa atatoka usiku, ndo maana kamwahi. Basi bwana Aila alimwambia bodaboda wake kuwa ifate ile bodaboda, hakikisha huipotezi. Boda akasema imeisha hiyo. Basi safari ikaanza vuvu vuvu vuvu. Aila sasa kwenye akili yake alijua kuwa anaenda kufumania huko anakoenda, hivyo alijikoki na kamera kama zote, maana mambo kwa ushahidi. Safari ilikuwa ndefu hadi Aila alijisemea, huyu mwanamke anafataga nini huko kote usiku usiku jamani? Ka ni dudu tu ama kuna kingine? Basi bwana, walipofika karibu na yale makaburi, Hadiat alishuka akamwambia boda wake amsubiri hapo, kukiwa kuna chochote amwambie. Kisha taratibu alianza kwenda kule alikofukia ile nguo. Hadiat alikumbuka kile alichoambiwa na Sharifu kuwa asiogope chochote, aende akafanye kazi yake. Basi bwana, Hadiat alikaza moyo wake kabisa, akazunguka hapo makaburini hadi akaona mti mkubwa ambao ndio alifukiaga ile nguo chini yake. Kwa bahati nzuri hiyo sehemu ilikuwa bado ipo wazi, haijazikwa mtu. Hadiat alianza kuchimba pale huku akiwa anamulika na tochi. Alisikia sauti za ajabu ajabu, ila aliukaza moyo wake ili mambo yafanyaje yaende. Basi bwana, baada ya kuchimba chimba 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 hadi hata alifanikiwa kuokota baadhi ya mabaki ya nguo vikiwa vimeshaozaoza na ukatika, si unajua tena eh? Aila na bodaboda wake nao walifika hiyo sehemu, wakamkuta boda aliyempakia Hadiat yupo peke yake barabarani. Sasa Aila alimuuliza yule bodaboda aliyemkuta Hadiat, akamwambia kwamba we kaka, namuulizia Hadiat uliyempakia yuko wapi? Boda akasema Hadiat ndio nani dada? Aila akasema uliyemleta huku. Boda akasema mimi nimeleta mteja, sijui ndio Hadiat au nani, lakini sijui, ila ameingia kule. Basi Aila alipoangalia mbele aliona kuna njia. Alishuka akaambia bodaboda wake kuwa huyo atakuwa kaingia njia hii, hebu naomba unisindikize, naogopa. Boda wake akasema sawa. Basi bwana, Aila aliongoza ile njia na bodaboda wake wakaenda. Sasa yule bodaboda aliyekuwa anamsubiri Hadiat aliamua kumpigia simu nani? Hadiat. Wakati huo Hadiat alikuwa ndio anaokoteza vile vimabaki vya nguo alivyovikuta hapo. Sasa mara simu yake ndio ilianza kuita, akapokea akasema halo boda, nakuja. Boda akasema dada, kuna mwanamke amekufuatilia akaingia huko huko, kama unaweza tokea hii njia ya huku mbele, usirudie huko ulikoingilia, utaonwa, mimi utanikuta huko mbele. Basi Hadiat akasema sawa sawa, nimekuelewa. Basi Hadiat aliokota yale mabaki ya nguo haraka haraka, kisha aliondoka kwa kuinama ili asionekane. Sasa alipofika mbele, si ndo aligeuka akamwona mke mwenzie anamtafuta tena kwa tochi. Alijiuliza, ina maana Aila alikuwa ananifuatilia, kajuaje? Basi bwana, Hadiat alikimbia haraka haraka akaenda kutokea sehemu ya mbele. Alimkuta bodaboda wake anamsubiria hapo, alipanda chapo kisha shwa hao chombo mbele. Basi Hadiat alimshukuru sana yule bodaboda maana kamuokoa. Laiti asingemshtua kwa simu basi angefumwa na mke mwenzie anachimba tena makaburini usiku usiku, sijui ingekuwaje. Basi bwana, Aila alitembea huku sasa anamulika, akaona wametokea makaburini. Alishangaa sana akajiuliza, ina maana Hadiat ndo kaingia humu? Na alikuwa anatafuta nini? Au ananiroga? Basi bwana, mara alisikia sauti ikilia kama bundi. Hakukuwa na kilema hapo. Saa ngapi wasitoke baru? We. Aila na bodaboda wake walikimbia wakarudi kule barabarani. Sasa bodaboda alimwambia Aila, bwana, hii sehemu ni hatari bwana, mimi naondoka bwana. Sasa Aila mwenyewe aliangalia hapo akumuona yule bodaboda aliyemleta Hadiat, akasema, itakuwa Hadiat kasharudi nyumbani. Hem, tuwahi haraka, tuwahi haraka. Basi bwana, Aila akapanda boda shwa, wakaondoka. Hadiat ndo alikuwa wa kwanza kufika nyumbani. Alimpa bodaboda mara mbili ya pesa walikuwa wamekubaliana kama kumpa shukrani kwa kumuokoa na ile fumanizi. Basi bwana, Hadiat aliingia ndani kwa kunyata, kisha kaloki geti kwa ndani kwa dadadeki. Alipoingia ndani, mlango wa sebuleni alirudishia tu, akufunga na funguo. Hadiat alishukuru sana kukuta mumewe Sadamu hajaamka. Hadiat alijisemea, Aila hayupo ndani, yupo huko makaburini, ananifuatilia mimi, si ndio? Sasa ngoja bwana we. Hadiat alichukua glasi za bati akaanza kuzipigiza chini makusudi tu ili mradi amwamshe Sadamu. Alizipigiza glasi kama tano hivi, ngwanga la kachai ngwanga, yani ni mwendo wa pam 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 pam. Kisha alienda chumbani kwake kulala. Sasa watoto wale Kulwa na Doto wa Aila walishtushwa na zile sauti za glasi kuanguka. Waliogopa sana. Walitoka chumbani kwao wakaenda kugonga chumbani kwa wazazi wao, huku wanaita mama, mama, baba, tunaogopa, tunaogopa. Basi sauti hizo ndo zilimshtua Sadamu kutoka kwenye usingizi wa fofofo aliokuwa amelala. Basi bwana, Sadamu alipoangalia pembeni hakumuona mkewe. Alienda kuwafungulia watoto wake mlango, akauliza, nyie mbona mnalia? Watoto wakasema, baba, baba tunaogopa, baba makelele jikoni ametushtua baba. Baba akasema, msijali, mama yenu hayupo ndani, itakuwa yeye ndio yupo jikoni anakunywa maji. Hivyo kaangusha bahati mbaya. Haya, twende mkalale, twende mkalale. Basi bwana, Sadamu alirudisha wanae chumbani kwao, akawasubiri hapo hadi walipopata usingizi tena. Sadamu aliwafunika shuka vizuri tu wanae, kisha naye airudi chumbani huku sasa anapiga miayo hatari. Sasa alipofika chumbani hakumkuta Aila. Aliangalia bafuni, hola. Akajua, huyu bado tu anakunywa maji.
Basi aliamua kwenda jikoni kumwangalia, ila hakumkuta Aila. Sadamu alikagua hadi store, ila wapi, hakuna mtu. Alimuita jina lake kimya. Alipoangalia mlango wa sebuleni ulikuwa umerudishiwa tu, haujalukiwa na funguo. Hapo Sadamu alijua kuwa Aila katoka nje. Basi alijiuliza, saa hizi saa 8 usiku ameenda wapi huyu mwanamke? Sadamu alizima taa akarudi chumbani kwake, huku sasa akiwa na hasira kupita kiasi. Hakupata tena usingizi kudadadeki. Aila alifika nyumbani muda huo sasa, alimlipa pale boda boda, kisha akaenda kusukuma geti taratibu ili aingie ndani. He, cha ajabu geti lilikuwa limelokiwa kwa ndani kudadadeki. Aila alijua kuwa aliyefanya hivyo ni Hadiat ili amkomoe. We, akasema Mungu wangu, nitamjibu nini Sadamu akiamka na kunikuta sipo ndani? Na je, nikimpigia simu aje kunifungulia, nitamjibu nilikuwa wapi na sina ushahidi wowote? Basi bwana, Aila alijaribu kumpigia simu Hadiat ili aje kumfungulia mlango, lakini we, Hadiat hakupokea simu. Aila alijaribu kusukuma tena geti, huenda itafunguka, lakini wapi. Aila alifikiria akaona hakuna namna zaidi ya kuruka ukuta ili aingie ndani haraka. Basi Sadamu wakati amekaa kitandani alisikia geti linasukumwa sukumwa, akajua ni wazi Aila ndo amefanyaje, amerudi. Basi bwana akavaa shati kisha akatoka nje, huku sasa akiwa na hasira mno kudadadeki. Huko nje Aila alianza kupanda ukuta pole pole. Alipofika juu aliingiza miguu kwa ndani kisha akaanza sasa kushuka taratibu. Akiwa anashuka mara ashtuka baada ya kusikia mlango wa kuingilia na kutokea ndani umefunguliwa. He, ila anageuka hivi, si ndo anamuona ni Sadam ndo anafungua mlango. We, wakakutana uso kwa uso. Sadam akamwambia Aila, kumbe ndo njia zako hizo? We, Sadam, hey. Aila kwanza alijaa na mfadhaiko hadi akasahau kama yupo juu ya ukuta. Kwa uoga uliomjaa hapo alijikuta anajiachia, akaanguka kama mzigo puu hadi chini. Du. Akasema yeye, kiuno changu mama yo kimeteguka. Ai, kiuno. Alianza kulia pale. Sasa Sadam alimfuata akamwambia, wewe, haya ndio malipo ya kumsaliti mume wa ndoa. Haya, jiuguze hapo, ukiweza kuinuka uniambie nikupe talaka yako uondoke. Unaona kiuno, unadhani itakuhurumia? Jiuguze wewe, ukishapona tu nakupa talaka unaondoka. Basi bwana Sadamu aliingia ndani. Aila baada ya kusikia talaka, alijikaza akainuka akamfuata mmeo huku sasa anachechemea. Akasema, baba wawili, baba yule usinifanyie hivyo nakuomba. Tulia basi nikuelezee mume wangu. Walai mimi na hapa sijatoka kusaliti. Sadamu sasa hakujibu kitu. Aliingia ndani kuchukua simu yake kisha alienda kugonga chumba cha bi mkubwa hadi ati. Aila alimfuata mmeo kwa magoti kwa analia. Aila akasema, mume wangu tafadhali naomba usiende huko kwa huyo, huyo ni mchawi mkubwa mume wangu, nimemfuma leo akiwa makaburini na kuroga mume wangu. Sasa Sadamu hakumsikiliza, aligonga mlango wa chumba cha Hadiat bwana. Hadiat alipogongewa alifungua mlango huku sasa anajifanya kupikicha macho. Unajua tena unafiki fulani hivi eh? Yaani kama alikuwa amelala fulani hivi. Sadamu akasema, ona mwenzio yupo ndani. So ona mwenzio yupo ndani kwake kalala. Alafu unasema eti kwamba nilimkuta makaburini. Uongo tu na unafiki. Kapange nguo zako kukikucha unaondoka, malaya mkubwa wewe. Basi Aila akasema, hapana mume wangu, naomba unisikilize, nilikuwa namfuatilia Hadiat mume wangu. Sadamu hakutaka hata kumsikiliza wala kumuelewa Aila. Yaani unamwaminisha vipi mtu kwamba huna kosa? Sasa bwana aliingia chumbani kwa bi mkubwa wakazima na taa. Aila alilia sana hadi alijikuta anajuta sana kumfuatilia Hadiat. Basi bwana, asubuhi kulipokucha, Sadamu alitoka chumbani kwa Hadiat akiwa ameshaandika talaka. Alimkuta Aila alikuwa amesinzia pale pale mlangoni. Alimwamsha na kisha akamtupia ile talaka huku akisema kwamba kuanzia leo wewe sio mke wangu, ondoka na uniache na watoto wangu. Basi Aila aliumia kupita kiasi maskini. Hakujua jitetee vipi ili Sadamu amuelewe. Yaani atamwaminisha vipi? Yaani kama wewe ndo hapo Aila unamwaminisha vipi? Basi bwana, Sadamu alienda kuwachukua wanae akawapandisha kwenye gari ili awapeleke shuleni. Aila alimfuata mumewe nyuma nyuma huko analia akasema, usifanye hivyo mume wangu, nilikuwa namfuatilia hadi achana michezo michafu huyu, amenizidi tu ujanja, ila niamini mimi sikuwa nimetoka kusaliti. Jamani, binti alijitetea sana jamani. Huko analia sana lakini haikusaidia. Sasa Sadamu aliwasha gari akaondoka na wanae. Hadi ati aliingia chumbani kwa Aila. Huku sasa anachekelea. Akamkusanyia nguo zake zote kisha alienda kumtupia pale pale nje. Aila alikasirika sana, alitamani hata mrukia Hadiat amnyongelee mbali. Sasa Hadiat alimwangalia mwenzie juu chini, juu chini, juu chini. Akasema kwamba oh, maskini kiranga kimekuponza. Ukifuatilia yangu utachelewa kufanya yako shoga yangu.
Haya, umejionea? Ulitaka kutafuta ushahidi ili bwana aniache. Ila Mungu sio mjomba wako shoga yangu, kimekurudia mwenyewe, talaka nginja nginja. Mie ndio wa kwanza ulivyonikuta na ndivyo utakavyoniacha. Kisha hadi ati aliingia ndani akabamiza ndani mlango puu. Kudadadeki sio shida zake mtoto wa kike. Aila alibaki analia hapo nje kudadadeki. Sasa wakati wapo kwenye gari, Kulu alimuuliza babake kwamba baba, mbona mama tumemwacha analia? Sadamu alifikiria cha kusema, alipopata akamwambia kwamba bibi yenu anaumwa kidogo ndio maana mama yenu analia, atasafiri kwenda kumuuguza bibi yenu, hivyo msiwe na wasiwasi. Basi bwana, kwa kuwa watoto nao walikuwa ni wadogo, akili zenyewe mbili, hawana uelewa mkubwa, waliamini kitu ambacho baba amefanyaje, kawaambia. Sasa huku kwa ndugu yetu huku Salome, asubuhi Salome alimfuata Manka, akaambia kuwa anataka twende kumuona daktari. Manka alishangaa akamuuliza, kwani naumwa? Salome akasema ndio, si hauna kumbukumbu mdogo wangu, nataka twende ukatibiwe tatizo lako. Manka akasema lakini mimi mbona sikujiandaa kutoka leo dada? Salome akasema mdogo wangu, kwani kumuona daktari kunahitaji maandalizi gani? Manka akasema basi naomba pesa kidogo walau nikasuke nifanye na manunuzi yangu. Mimi siwezi kwenda tu nimevaa nguo hizi za miaka 9 nyuma, hata toleo lake limeshapita. Basi Salome aliingia ndani, akatoka na kadi ya benki, akampatia Manka, akamwambia kwamba hii ilikuwaga kadi yako. Kwa hiyo chukua utumie pesa zako, pesa zako bado zipo. Manka alipokea ile kadi, huko sana anajiuliza, sasa mimi sijui password zake ni zipi. Manka alimuuliza Salome kuwa sasa sikumbuki hata neno la siri, sasa mimi nitatoa vipi pesa? Salome akasema, si uliwekaga mwaka wako wa kuzaliwa jamani, au nao ukumbuki? Manka akasema, basi nishajua. Niliporudi niliona kwenye diary yangu siku yangu ya kuzaliwa, hivyo nikaikumbuka, asante. Basi Salome akasema, basi sawa, wewe nenda kafanya manunuzi, afu jioni tuende kwa daktari, maana mimi nimeshaweka booking leo. Unaweza kutumia gari ukitaka. Manka akasema hapana, nita request tu usafiri maana sikumbuki kuendesha gari. Salome akasema sawa. Basi bwana Manka si akaenda chumbani kwake. Salome alibaki anamsindikiza kwa macho huku anajisemea kwamba siku zako nazihesabu Manka, siwezi kukuruhusu uishi, yani nitakuua kabla hujakumbuka chochote kile. Ngoja nikajihakikishie. Basi bwana Manka kiza alipofika chumbani kwake alianza kujiuliza, itakuwaje kama huko hospitalini wakigundua kuwa sina tatizo la kupoteza kumbukumbu? Salome hapaswi kujua kuwa mimi ni Manka mwingine, sio Manka James aliyemuua. Sasa hapo hospitalini ikionekana sina tatizo, Salome ataanza kunitilia shaka, atajua kabisa nimemdanganya na mapigo yangu yote ya kumpindua na kulipa kisasi cha pacha wangu yataharibika. Hapa napaswa kufanya kitu, ila sijui hata nifanye nini sasa. Manka alijiandaa kisha alitoka nje akiwa kavalia kofia iliyofunika sehemu ya uso wake ili asijulikane, maana mtaani watu wanajua Manka alishafanyaje, alishakufaga. Sasa baada ya kutoka nje aliita usafiri, akamuelekeza dereva ampeleke mjini. Manka alipofika mjini aliingia benki akatoa kiasi cha pesa, kisha aliingia dukani akanunua viungo nini. Alipotoka hapo aliingia saluni akatengeneza nywele zake vizuri tu, kisha akatoka. Sasa Matiko alikuwa yupo mjini kwenye mishemishe zake za hapa na pale, mara papo sasa akamwona mtu kama Manka hivi. Tena alikuwa akasema barabarani. Matiko alimwangalia vizuri akajisema, yule si Manka yule. Amependeza sana hadi kabadilika bwana. Basi bwana, Matiko alianza kumsogelea Manka, ila kabla hajamfikia Manka, Manka alisimamisha bajaji akapanda. Matiko alijaribu kumuita ila Manka hakusikia. Matiko naye alisimamisha bodaboda akamwambia dereva afuatilie bajaji nyekundu inapoenda. Basi Matiko njia nzima alikuwa anajiuliza kwamba Manka alitoroka kule nilikompangia bila kuniaga. Kumbe yupo hapa hapa mjini tu. Mbona kapendeza sana? Au kuna mtu yupo naye? Nimemtafuta sana, kumbe yupo hapa hapa mjini anakula good time tu. Basi bwana, bajaji ilimpeleka Manka hadi nyumbani kwao. Manka alipofika alishuka akamlipa bajaji. Wakati huo sasa Matiko naye alifika hapo karibu na aliposhukia Manka akajificha sehemu ili sasa amwangalie Manka aone anapoingilia. Matiko alishangaa kuona Manka ameshushwa kwenye bonge moja la mjumbe kudadadeki. Alishangaa sana Matiko kuona yule mwanamke aliyemfanyaga chombo chake cha starehe eti leo hii anaishi maisha mazuri. Sasa Manka baada ya kumlipa dereva bajaji alitaka kuingia ndani, ila alisikia mtu anamuita Manka. Manka alipogeuka hivi alimuona mdada wa makamo kama yeye tu anatokea nyumba ya jirani ndo aliyemuita. Mdada huyo bwana alikuwa ni Naji, yule rafiki kipenzi wa marehemu Manka James. Asa Najma alipomuona Manka alijua ndo yule rafiki yake wa utotoni.
Basi alimkimbilia akamkumbatia akasema, "Eh, jamani Manka, siamini kama ni rafiki yangu, kumbe kweli haujafa Manka." Manka kujua mtu huyo ni nani, akaambia samahani, nikumbushe wewe ni nani maana sina kumbukumbu. Basi bwana, rafiki akamwambia, mimi ni Najima rafiki yako atoka utotoni Manka, rafiki yako hapa jirani. Basi bwana Manka aliposikia hilo jina alikumbuka jana yule bibi muuza mboga alivyomwambia kwamba mimi nilikuwaga naleta mboga tokea mkiwa wadogo, tena wewe nilikuwa nakutaga hapo nje unacheza na shoga yako wa jirani Najima. Basi Manka alipokumbuka hayo ndo alijua kumbe Najima mwenyewe ndo huyo ambaye alikuwa rafiki wa ndugu yake. Sasa Manka alitabasamu akamwambia, ba, aise, tuingie ndani ili tuongee vizuri Najima. Naji akasema sawa. Basi walifunguliwa geti wakaingia ndani. Matiko bwana alikuwa anatazama tu hadi Manka alipoingia ndani akajisemea, ah, kumbe unakaa hapa Manka eh? Nitafuatilia nijue hapa unaishi na boya gani aliyeniibia utamu wangu. Lazima nikuharibia hapa Manka, urudi kuwa mtumwa wangu wa ngono. Basi bwana Matiko alipanda pikipiki akaondoka zake. Manka alipofika ndani alimkuta dada wa kazi akamuuliza, dada Salome yuko wapi? Binti alijibu kuwa Salome ametoka kidogo, kasema kaenda saloni. Basi bwana Manka aliingia na Najima chumbani kwake. Manka alimwambia Najima kwamba hebu niambie vitu unavyovijua kuhusu mimi ili nikumbuke, maana sikumbuki kitu, nimepoteza kumbukumbu. Basi Najima alimtazama rafiki yake kwa analia akasema ya kwamba nilisikia ofisini bosi Salome akiongea na rafiki yake kuwa upo hai. Sikuamini, yani leo ndo nimekuona wakati yani unashuka kwenye bajaji Manka. Pole sana Manka, unajua nimesikia kuwa dada yako ndo aliyekufanyia mipango yote ya wewe kuuliwa na hajakoma bado anahangaika ili akuue kabla hujarudisha kumbukumbu zako. Manka alishtuka. Akamuuliza Najima, wewe umesikia wapi hizo habari? Naji akasema nimesikia jana ofisini, maana nimeajiriwa kwenye kampuni yenu. Madam Salome na rafiki yake Mistina walikuwa wanapanga kuwa akuue wewe. Kuna mganga alikuwa anaenda kuongea naye. Manka akasema ha? Naji akasema ndio hivyo Manka, kuwa makini maana Salome ni mtu mbaya sana, hataki wewe uwe hai sababu ya hizi mali. Unatakiwa kumshtaki kabla hajakuua tena. Manka akasema leo kaniambia ananipeleka kwa daktari ili anitibu kumbukumbu zangu zirudi, kumbe ana mipango yake. Naji akasema usimwamini Salome. Unajua mimi nilimsikia shoga yake Mistina anamshauri kuwa sija akupeleka hospitali ili ajiridhishe kama kweli huna kumbukumbu, maana anakuhofia bado haamini vizuri. Kisha akishapata uhakika akuue kabla hujakumbuka kitu chochote. Basi bwana Manka alipigwa na butwa, maana aliyoambiwa na Najima ni makubwa na mazito mno. Sasa Naji alimtazama Manka kwa muda, kisha akamuuliza kwamba vipi mwanao Gloria umemtambua au na yeye umemsahau? Manka alikumbuka kile alichoambiwa na Salome kuwa mtoto alizaliwa njiti hivyo hakuweza kuishi. Sasa Manka alimuuliza Naji ya kwamba Gloria ndo nani? Naji akajibu ni mwanao uliyezaa na mpenzi wako Choki. Tulijua ulikufa kwenye mambo ya uzazi kwa sababu ya huyo mtoto. Manka akasema ina maana mtoto yupo hai? Naji akajibu ndio yupo, niliwahi kumuona zamani sana, niliendaga kumuona. Manka akasema mbona Salome kaniambia kuwa mtoto hakupona? Naji akajibu muongo huyo, mtoto wako yupo. Sijui Choki, sijajua Choki yuko wapi, sijafahamu. Ila mimi nachojua mwanao yupo hai na sasa atakuwa na miaka kama sio 10 basi 9. Manka alijikuta anadondokwa na machozi baada ya kusikia kumbe ndugu yake kaacha mtoto maskini ambaye kwa sasa ni mkubwa. Sasa Manka alifikiria akaona kuwa Najima ndio mtu pekee anayeweza kuwa upande wake na kumsaidia, hivyo hapaswi kumficha kitu. Manka alimuuliza Najima kwamba anaweza kukuamini Najima? Naji akasema bila shaka, wewe niambie tu chochote Manka, wewe ni rafiki yangu au toka utotoni. Basi Manka akasema nataka nikwambie kitu sababu naamini wewe ndio wa kunisaidia kwenye hii vita. Peke yangu siwezi. Naji akasema niambie Manka. Sasa Manka akasema Najima, kiukweli mimi sijapoteza kumbukumbu, nipo salama tu. Ila ukweli ni kwamba mimi sio huyo Manka James aliyekuwa rafiki yako. Mimi ni Manka mwingine, pacha wake, naitwa Manka Kiza. Najima alishtuka baada ya kusikia hivyo. Alimtazama Manka kwa sekunde kadhaa kisha akamuuliza kwamba pacha kivipi yani? Mbona Manka hakuwahi kuniambia kuhusu pacha? Hebu acha utani wako bwana, wewe ni Manka kabisa. Basi Manka alimsogelea Najima karibu zaidi. Kisha aliushika mkono wake huku anaanza kumsimulia. Akaambia kweli mimi ni Manka, lakini sio huyo nimjua wewe. Baada mama yetu kutuzaa alimwacha mtoto mmoja huku kwa baba na mimi nikaondoka naye. Alipofika huko alinipa jina la Manka. Kumbe na huyu wa huku pia alipewa jina hilo hilo la Manka bila kujua Tukatumia jina moja ambalo ni la bibi yetu mzaa baba. Natumia ubini wa mama yangu ambao ni Kiza. Niliamua kujifanya Manka wa hapa ili niweze kuingia humu ndani kiurahisi, maana hakuna anayejua kuwa tupo mapacha. Basi Najma alijikuta anaanza kulia upya. Akasema kwamba na maana Manka wangu amekufa ukweli? Manka akasema ndio, yeye hayupo ila nipo mimi. Salome pia hajui kitu. Mimi nimekuambia wewe tu sababu nimeona unaweza kunisaidia. Tafadhali naomba unisaidie niweze kulipa kisasi cha rafiki yako Manka. Pia tumpate mtoto wake ambaye Salome kamtelekeza. Naomba nishike mkono Najma, na hii iwe siri yetu, sije kumwambia mtu. Najma, leo ndio mara ya kwanza tumeonana, ila mimi nimetokea kukuamini sana Najma, sababu habari ulizonipatia zimenifanya nikuamini kuwa wewe kweli ulimpenda Manka. Basi Najma alilia sana. Alikumbuka zamani alivyoishi na kucheza na shoga yake Manka toka walivyokuwa wadogo. Hawakuwahi kunyimana kitu chochote. Alilia sana baada ya kujua kuwa rafiki yake ameshakufa ukweli ukweli, sio huyo aliopo hapo. Najma alimpa mkono Manka akamwambia kwamba nitakusaidia kwa ajili ya rafiki yangu Manka. Manka akasema asante Najma. Basi wawili hao walikumbatiana huku wote wanalia. Sasa Manka, Kiza na Najma walianza kufikiria cha kufanya. Najma akapata wazo. Alimwambia Manka kuwa leo mkienda huko hospitalini hakikisha unamuhonga pesa daktari ili atoe ripoti ambayo tunaitaka sisi. Amwambie Salome kuwa hauna kumbukumbu. Manka akasema, Najma, nitawezaje kuongea na huyo daktari ikiwa nitakuwa na Salome? Najma akamwambia, sikia nikwambie. Kwanza unapaswa kuwa jasiri sana. Mwenzio Manka James alikuwa ni jasiri hasa anapofanya maamuzi, yani huwa hayumbishwi. Kuhudumiwa kwa faragha ni haki ya kila mgonjwa. Hivyo unatakiwa kusema kuwa nataka niingie kwenye vipimo mwenyewe, hakuna kukuzuia. Ukifika huko mwambie daktari kuwa hata mimi ni mtoto wa James Makambo, hivyo nisikilize. Basi Manka akasema asante sana Naji, umenipa mwanga wa kujua pa kuanzia. Naji akasema sasa acha mimi niende, sio vizuri Salome akijua kwamba kama ni urafiki wetu umerudi atanihofia na nitashindwa kupata taarifa muhimu kukuhusu wewe nikiwa ofisini. Manka akasema sawa Najma, wewe nenda. Basi bwana Naji alirudi zake nyumbani. Alipofika kwao dada yake alimuuliza kwamba Naji, nilisikia unamuita Manka, vipi ndio yeye kweli ama? Naji akasema ndio yeye dada, ila yupo tofauti, hanikumbuki wala hakumbuki chochote. Dada mtu akasema he, jamani nini kilimpata? Naji akasema sijui dada. Naji aliingia zake chumbani, hakutaka kumwambia hata dada yake ukweli. Oya, huyu ndo Naji bwana. Basi huku kwa mama Choki, alipofika mjini alipitiza hadi hospitalini, akamkuta Choki amejinamia pale pale alipomwachaga. Mama akauliza vipi, Gloria anaendeleaje? Choki akasema hakuna kitu kipya mama, tunasubiri tu huruma ya Mungu tu. Mama Choki alisema kuwa nilijua hilo, maana hata huko nilikotoka nimeambiwa hivyo hivyo kuwa Gloria sio wa kupona. Choki alimtazama mama yake kwa jicho la hasira, akaambia naomba usiongee hivyo mama. Mama akasema sasa niongee nini wakati ndio kweli? Mtoto karogwa toka akiwa mdogo, nimeambiwa kila kitu huko nilikotoka. Choki akasema nini? Mama akasema ndio hivyo, kuna mwanamke uliwahi kumkosea kwenye mapenzi, ndio chanzo cha mwanao kuwa hivi. Mganga akaniambia ili Gloria apone, basi huyo mtu aliyemroga yeye ndio amponye. Mtoto alifukiwa kabisa makaburini, wewe umekaa tu. Choki alibaki mdomo wazi, yani hakuelewa mama yake anazungumzia nini. Sasa Choki akasema mama, unaongelea nini jamani? Ni nani huyu aliyemfanyia hivi mwanangu mama? Mama Choki akasema kumbuka ni mwanamke gani uliyemuumiza kwenye mapenzi Choki. Basi Choki aliwaza we, akakumbuka kwenye maisha yake msichana wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Manka, ambaye ndio mama Glory. Hakuwahi kumuumiza hadi Manka alipopoteza maisha. Baada ya hapo alikuja kuangukia kwenye penzi la jimama ambaye ni mama Hadiat. Hapo hapo akaja tena kupita na binti aitwaye Hadiat bila kujua hawa wawili ni mtu na mamaye. Hapo sasa Choki alikumbuka kuwa uhusiano huo haukuwa na mwisho mzuri, kwani mama Hadiat alijua baada ya kujua sasa amechangia bwana na mtoto wake, akabaki Hadiat ambaye hajawahi kuonana naye tena. Sasa Choki alisema ha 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 ha. Hadiat, itakuwa ni Hadiat huyo, namfuata sasa hivi. Mama, baki hapa mwana kuja. Basi Choki alitoka mbio kama anakimbizwa vile. Alipofika nje ya hospitali alipanda bodaboda kisha akamueleza dereva sehemu ya kumpeleka. Sasa wakati Choki kaondoka, mama Choki alikuja kuitwa na nesi, akaambiwa aende kwa daktari. Mama Choki aliinuka akaingia chumba cha daktari. Alipofika daktari alimuuliza mama Choki kuwa baba Glory yuko wapi?
Mama Choki akasema kuna sehemu kaenda mara moja, wewe niambie tu kama kuna chochote mimi nitamwambia. Basi dokta akasema kwa kawaida matumizi ya bima huwa yana muda wake. Yaani kuna siku maalumu ambazo zimewekwa, ikitokea zikizidi basi mgonjwa atatakiwa kulipia. Sasa kutokana na bima Glory, huduma yake ya kupata malazi imeishia leo, hivyo aidha mtaanza kulipia kesh kwa siku kuanzia kitanda na gharama za madripo anayotumia kule wodini, au mumpeleke hospitali za serikali ili kupoza ukali wa gharama. Basi mama Choki alijinamia chini kwanza, kisha akamuuliza daktari ya kwamba kuna uwezekano wowote wa mtoto kupona. Daktari, naomba usinifiche, mimi ni mtu mzima. Daktari akasema nimeshamwambia Choki kila kitu, ila mkubwa ni Mungu tu. Sasa mama Choki alimuomba daktari awavumilie kidogo walau hadi Choki arudi ndio wamchukue mtoto wao, maana hawana pesa kulipia hapo. Basi bwana, huku kwa Subira, ndugu yetu mwenye mimba, siku hiyo Subira alienda kwa mama yake tena akiwa na mizigo yake kabisa. Alipofika mama yake akamuuliza kwamba we Subira, kulikoni na hayo mabegi? Mbona bado mapema sana kuja kujisubirishia huko? Subira akasema, mama, nyumbani nipo mwenyewe mama. Ha? Mama mkwe hayupo na huyo Choki ndo hajulikani kabisa kama yupo. Yaani anashinda hospitalini tu kuanzia asubuhi hadi kesho yake asubuhi. Sio hakunipigia simu wala kunijulia hali. Pesa zote nyumbani katumia, yani hajui hata nakula nini. Na mbaya zaidi, nyumba yetu imepigwa alama ya X. Tumeambiwa ni njiani. Kuona msubiri mwenzangu aje nimwambie, lakini arudi. Mama akasema, subiri binti yangu. Wewe mwenyewe unajua hali unayopitia. Eh? Na unafahamu kabisa hali pia anayopitia mumeo. Mwanae Gloria ndo anayeumwa. Unadhani atapata wapi raha ya kuja kulala nyumbani? Sasa Subira aliposikia tu jina la Glory limetajwa, alianza kujigogoa hadi akaenda kutapika. Alipomaliza alifoka akasema, mama, usinitajie hilo jina lako katoto. Yaani nachafukwa sana nikisikia. Ah, jamani, huyo Choki wewe muache tu bwana. Yaani hako katoto kenyewe nasikia nikanasubiri huruma tu ya Mungu. Ishashindikana, yaani yeye kupona haiwezekani. Sasa subiri akimkosa huyo tuone atabaki sijui na nani. Sijui ndo atabaki. Maana aliopo sasa hivi ni huyu wa tumboni tu. Basi mama Subira kwanza aligeukia upande mwingine, kisha akatema mate chini pu, alitema mara tatu pu pu pu, huku moyoni mwake akijisemea kwamba Mungu, naomba binti yangu ajifungue salama. Mimba imemletea roho mbaya kiasi cha kumnenea Glory maneno makali, ili hali ni mtoto aliyekuwa anampenda sana. Msamehe, hajui alitendalo Mungu. Basi bwana, Subira aliburuza begi lake akalingiza ndani, kisha alienda kujilaza kitandani maana alichoka sana. Sasa Choki alifika chumbani kwa kina Hadiat, kule ambako alikuwaga anaishi mwanzo na mama Hadiat. Alikuta watu wapya kabisa. Choki alisalimia kisha akamuuliza mwanamama aliyemkuta hapo nje, akasema samahani, namuulizia Hadiat, bila shaka hapa ndio kwao. Yule mama alimjibu kuwa Hadiat aliolewaga muda tu, haishi hapa. Kwa sasa tupe si wapangaji wake. Choki akasema naweza kumpataje? Yule mama akasema sifahamu anapoishi, labda tu nikupe namba zake maana ni mwenye nyumba wangu. Choki akasema nitashukuru sana. Basi yule mwanamama alimwandikia Choki namba za Hadiat akampa. Choki alipotoka tu kwenye hiyo nyumba alianza kupiga ile namba lakini hakupokelewa. Sasa Hadiat alienda kwa Sharifu Mataka akapeleka yale mabaki ya nguo aliyoyafukua. Alimwambia Sharifu ya kwamba naomba unisaidie, nataka kupata mtoto kwa hali na mali. Basi Sharifu alichukua yale mabaki ya nguo akayadumbukiza kwenye kisufuria kilichokuwa na mchanganyiko wa maji, marashi na dawa nyingine tu za asili. Kisha alimuuliza Hadiat ya kwamba mtoto anaitwa nani na mama yake anaitwa nani? Hadiat akasema mtoto ni Gloria na mama yake ni Manka. Basi Sharifu aliandika jina la mtoto na mama yake kwa wino mwekundu, kisha alitupia karatasi kwenye kile kisufuria. Alimuita mtu wake akamwambia achukue kuku mweusi amchinje na kisha amwachie chini. Sharifu baada ya kuandaa kila kitu alimwambia Hadiat kuwa sasa nitaanza kisomo hapa, kisha wewe kaa pale kwenye moto uchome huu udi, utakuwa unataja jina la huyo mtoto. Lazima kwanza tuondoe hii laana inayokutafuna, mtoto apone na wewe mambo yako ndo yafunguke. Hadiat akasema sawa. Basi Sharifu akasema haya, bismillah. Kisomo bwana kilianza. Wakati huo Hadiat alikuwa anasikia simu inaita, maana kaweka vibration, ila sasa hakuweza kuipokea. Sasa upande wa Choki alipiga simu na kupiga ile kupokelewa, akaamua sasa kurudi hospitalini. Choki alipofika hospitalini, mama yake alimuuliza kwamba vipi, umempata huyo mwanamke?
Choki akasema hapana, sijampata. Mama Choki akasema haya, tumepewa barua ya kumhamisha Glory maana siku za kulazwa zilizopo kwenye bima yake zimeisha. Basi Choki alizidi kuchanganyikiwa maskini. Alitamani kuanza kulia ila akakumbuka hata akilia haitosaidia kitu chochote. Alisha tu kujibu sawa, turudie nyumbani, sina jinsi. Mama Choki aliingia wodini akaanza kukusanya vitu vya mgonjwa ikiwemo nguo na machupa ya uji. Choki yeye alienda kumbeba mwanaye akiwa vile vile kawekewa oxygen, wakaanza kuondoka huku sasa wakiwa wamepoteza matumaini kabisa. Wakati huo huo kuna gari ya kifahari ilifika hapo hospitalini. Dereva alikuwa ni Salome na pembeni yake yupo Manka Kiza. Sasa walipofika walipaki gari bwana. Wakashuka. Salome alimwambia Manka kuwa tuwai kwa daktari. Manka akasema sawa dada. Wakaanza kutembea kuelekea ndani. Wakati huo Choki na mama yake ndio wanatoka hapo. Hapo sasa walikuwa wanatoka hospitalini sasa huko, yani wakiwa na mtoto Glory mkononi ambaye alikuwa kalegea mno hadi mikono yake inaning'inia. Wakakutana katikati. Huku Salome na Manka wanaingia na huku Choki na mama wanatoka na mtoto. Manka ndo alikuwa wa kwanza kumuona Choki na mtoto mkononi, ila sasa ndo hawajui maskini ni kina nani. Manka alijikuta tu yani anamuonea huruma yule mtoto aliyebebwa na Choki. Sasa wakati wanapishana karibu, Manka alimwambia Choki pole kaka. Choki akili yake ilikuwa ni mbali sana, yani mbali sana. Unajua tena mwanaume mawazo mbali kiasi kwamba ni hata hakuona kama alikuwa anapishana na kina Manka kwa daradeki. Lakini sasa aliposikia sauti ya pole kaka ilimshtua, ndipo akamgeukia haraka. Choki alihisi kama anaota. We, hakuamini kumuona ni Manka. Alimuita kwa mshangao, Manka. Manka alishangaa kuona huyo mkaka kajua jina lake kabla hajauliza kitu. Sasa Salome alimuita Choki akasema, "He, jamani shemeji Choki ni wewe?" Sasa kitendo cha Salome kutaja hilo jina la Choki ilimfanya Manka akumbuke leo asubuhi Najima alipomuuliza hivi, hukumbuki mwanao uliyezaa na mpenzi wako Choki? Manka alijisemea kimoyomoyo, bila shaka Choki niliyeambiwa ndio huyu. Ina maana huyo mtoto aliyembeba ndio mtoto wao na Manka ama? Sasa wakati Choki amepigwa na butwaa kumtazama Manka, Manka cha kwanza alimuinamia yule mtoto akamwangalia kwa macho tu, aligundua kwamba ndio huyo, maana si amefanana mama yake. Choki alihisi kuishiwa nguvu baada ya kumuona Manka kiasi kwamba hadi akataka kumdondosha Glory aliyekuwa akambeba. Sasa Manka alimwahi Glory akamdaka ili asidondoke bwana. Choki akauliza, kivipi Manka upo hai? Wewe si ulikufa wewe? Sasa Salome alimjibu Choki kuwa Manka hakufa, mie mwenyewe sijui nilikuwaje, ila amerudi tu ghafla hivi karibuni. Yaani hivi ninavyokuambia hana kumbukumbu yote. Ndio maana hajakukumbuka wewe wala hakumbuki kama na mtoto. Hapo anamtazama Glory kwa huruma yake tu, ila hajui kama ni mwanae. Manka alimuuliza dada yake kwamba unamaanisha huyu ndio mwanangu? Salome akajibu ndio, na huyo kaka ndio Choki aliyekuwa mpenzi wako. Basi Manka alimtazama Choki kwa muda, kisha akasema sikumbuki chochote kile. Choki alitaka kumkumbatia Manka huku akiwa haamini kama ni yeye kweli, ila Manka alimzuia. Sasa Choki alijikuta anakumbuka zamani walivyokuwa wote na Manka walipendana sana. Alikumbuka Manka alipobeba ujauzito akakubaliana baada ya kujifungua wafunge ndoa, ila ndio hivyo haikufika huko. Sasa Choki alimwambia Manka kuwa kumbuka Manka, tumeishi wote miaka 10 iliyopita. Kumbuka ile siku tuliojua jinsi ya mtoto wetu hospitalini, tukakubaliana akizaliwa aitwe Gloria. Ndio huyu hapa mtoto wetu Manka. Manka, naomba kumbuka basi hata kidogo. Basi Manka alibadilisha mada bwana. Akauliza kwa nini mnamrudisha huyu mtoto nyumbani wakati inaonekana bado anaumwa? Sasa mama Choki alijibu kuwa hatuna uwezo na bima yake ni ndogo, hivyo tunamrudisha. Manka akasema hapana, mrudisheni huyu mtoto wodini, nitalipia kila kitu, hamwezi kuondoka naye akiwa hivi. Basi Manka aliita wauguzi wa hapo hospitalini akawaambia wamrudishe mtoto wodini akaendelea na matibabu, yeye ndo atalipia kila kitu. Basi kiletwa kitanda, mtoto akawekwa na kukimbizwa wodini. Baada ya mtoto kurudishwa wodini, Manka alimgeukia Choki akamwambia kwamba naomba unisamee, maana sikumbuki kitu chochote kuhusu wewe na huyu mtoto. Dadangu aliniambia kuwa mtoto wangu alikuwa njiti, hivyo hakuweza kuishi. Si ndio dada Salome ulisema hivyo? Salome hakuwa anajibu, alibaki kimya tu. Sasa Choki alimuuliza Salome ya kwamba Shemu, yani umemwambia Manka mtoto hakupona wakati mara ya mwisho nilikuja ofisini kwako kukuomba msaada? Salome akasema ndio Shemu, ulikuja ukaniambia mtoto anaumwa sana.
Nilikupa 400,000 za matibabu lakini sikuwahi kukuona tena Choki, nikajua alikufa. Choki akasema hapana, Glory yangu ni mzima, ndio huyo mliyemuona na amefanana na wewe Manka, bado kumbuki tu. Basi Manka alisema kuwa japo sikumbuki kitu ila naamini na nimekubali kuwa huyo mtoto ni mwanangu, maana nimefanana naye, nitamhudumia hadi apone. Choki, naomba unipe muda wa kukukumbuka na wewe, maana mimi sikumbuki chochote hivi sasa. Basi Choki alimsogelea Manka huku kainua mikono yake akasema kwamba Manka, naomba basi nikumbatie Manka ili niamini kama kweli unaishi au hujafa. Manka akasema hapana Choki, sikujui wewe ni nani, hivyo siwezi kukubali tu nikumbatie, nisamehe sana. Nikikukumbuka basi mimi nitakuruhusu nikumbatie. Chukua namba yangu ya simu nipigie kwa chochote kile. Basi Manka alifikiria akaona atumie hii fursa kuescape vipimo alivyotakiwa kufanyiwa leo. Akamwambia dada yake kuwa dada Salome, kuhusu swala la kwenda kwa daktari naomba upange siku nyingine. Kwa sasa nataka kuwa na mwanangu wa dini. Kama ulivyoona ana hali mbaya sana, yani nimeshavurugwa. Basi Manka alienda wodini alipolazwa Glory. Salome alibaki anatabasamu tu akijisemea kwamba basi haina haja ya vipimo, nimeshapata jibu langu. Kama Manka kaweza kumsahau hadi mpenzi wake Choki, basi ni kweli hana kumbukumbu. Sasa Salome alienda kwenye gari akampigia simu Tina. Tina yeye alikuwa zake kazini siku hiyo. Sasa akampigia simu Najima akamuita ofisini. Baada ya muda Najima alikuja huku anasema umeniita bosi? Tina akasema ndio, nilikuwa nauliza umeshapitia oda zote za wateja? Najima akasema ndio madam, kufikia mwezi ujao mizigo itakuwa imeshaingia nchini na kila mtu atapata mzigo wake aliotuagiza. Tina akasema okay sawa. Basi Miss Tina kabla hajamalizia kuongea simu yake sikaita, aliyekuwa anapiga ni Salome. Tina akapokea akasema hello Salome. Salome akasema Tina, nimekuja na Manka hospitalini, huwezi amini kakutana na Choki na mtoto wao. Tina akasema he, Manka kakutana na Choki? Basi Miss Tina alimpa ishara Najima aondoke kwanza ili aongee na simu. Najima akatoka nje, ila kwa kuwa sasa alishasikia anayezungumziwa hapo ni Manka, aliamua kukaa nje ya mlango ili asikilize. Tina aliendelea kuongea na simu bwana, akasema he Salome, kwa hiyo baada ya kukutana hao wawili imekuwaje sasa? Salome akasema Manka hakumbuki kitu, ila akampokea binti yake maana wamefanana sana. Sasa hahitaji tena kipimo cha daktari, nimeamini Manka hana kumbukumbu. Tufanye kitu Miss Tina, kabla kumbukumbu zake hazijarudi inabidi tujiandae kwa kumfanyia bomu moja la hatari. Tina akasema kweli Salome, ni wazi Manka bado anakuheshimu kama dada, sababu hakumbuki kama wewe ulijaribu kumuua. Siku atakayokumbuka lazima akachukua, yani lazima tu atakuchukulia hatua. Kwa hapo inabidi usafiri uende kwa babu Tanga haraka sana. Salome akasema sawa Tina, basi naomba kutoka kazini tukutane sehemu tuongee. Tina akasema sawa. Sasa baada ya maongezi Tina alikata simu. Naji kule nje alisikiliza mazungumzo yote ya Miss Tina. Alirudi ofisini kwake huko anajisemea kwamba ina maana Salome anataka kwenda Tanga kwa mganga kumuua Manka. Ana roho mbaya sana Salome jamani. Mungu, tamsaidia vipi Manka kwenye hili? Basi Najima alimtumia ujumbe Manka waliosema ya kwamba Salome akiondoka hapo niambie nije hospitalini mlipo, ni muhimu sana. Sasa bwana, siku hiyo Matiko alienda kwenye ile nyumba aliyomuonaga Manka anaingia. Alipofika alibonyeza kengele akaja kufunguliwa geti na mlinzi. Sasa mlinzi akasema habari yako, karibu. Matiko akasema asante Manka, nimemkuta. Mlinzi akasema hapana, hayupo. Matiko akasema ameenda wapi? Mlinzi akasema sifahamu. Matiko akasema okay, basi naomba uniambie humu ndani Manka anaishi na nani? Mlinzi akasema hapana mkuu, sio kazi yangu kuongelea vitu vya mabosi wangu. Basi Matiko aliingiza mkono mfukoni akatoa 20,000 akampatia yule mlinzi. Matiko akasema chukua hapa vocha bwana, niambie humu ndani Manka anaishi na nani? Usinifiche, mimi nataka tu kujua kama kaolewa au kuna bwana tu kamweka ndani. Basi yule mlinzi alimtazama Matiko juu hadi chini, kisha akamtupia ile 20,000 yake, huku akimwambia kuwa siwezi kuhatarisha kazi yangu kwa ajili ya 20,000, ondoka zako bwana. Yule mlinzi alipotaka kufunga geti, Matiko alizuia mlango, akamwambia kwamba naomba Manka akija umwambie Manka kuwa Matiko alikuja kuulizia. Sasa anitafute mwenyewe kabla sijarudi hapa tena. Kisha Matiko aliondoka zake. Sasa kule kwa Hadiat na Sharifu, kisomo bwana kiliendelea. Kuku alichinjwa na kisha aliachwa atapetape. Kadri kuku alivyokuwa na haha, basi kule hospitalini Glory naye alianza kufurukuta. Kuku alihangaika hadi akakata roho. Kuku alipokatika tu na Glory kule akafumbua macho yake. Muda huo huo Hadiat naye alianza kujisikia vibaya. Hadiat alimuuliza Sharifu kwamba mbona unajisikia vibaya? Sharifu akasema ni tiba hiyo, usijali. Sasa tumeshamaliza, wewe nenda nyumbani kwa pumzike. Uje kesho tuanze tiba yako sasa ya kushika ujauzito. Laana iliyokuwa inakusumbua imeshaondoka, maana Glory huko aliko ataanza kupata ahueni kwa uwezo wa Mungu. Hadiat akasema sawa. Basi Hadiat aliinuka akaondoka zake. Sharifu Alibaki anatikisa kichwa tu akisema ya kwamba da, pole Hadiat. Dawa mliomfanyaga huyu mtoto ni kali sana kiasi kwamba kupona kwake lazima ikurudie wewe mwenyewe. Sikutaka tu kukwambia. Basi Hadiat alipofika nje, I request bajaji, akapanda na kuanza kurudi nyumbani bwana. Alipoangalia simu yake aliona kuna namba mpya ilikuwa inampigia sana tokea mchana. Hadiat alijiuliza huyu ni nani, mbona kanipigia sana? Basi alipiga ile namba. Sasa upande mwingine, Manka Kiza alikaa pembezoni mwa Glory huku machozi yanamtoka. Roho inamuuma sana kuona mtoto wa pacha wake yupo kwenye hali ile. Alionekana kuwa dhaifu sana. Mara mtoto akaanza kuhangaika hapo kitandani. Manka aliogopa sana, akamuuliza daktari, vipi, mbona mtoto yupo hivi? Daktari akasema usijali, hebu kwanza toka nje tumhudumie. Manka akasema hapana, sitoki, nyinyi mhudumieni tu hapa hapa mwanangu nikiwa namuona. Basi madaktari wakaanza kazi yao. Mara hali ile bwana ikatulia na kisha Glory akafumbua macho yake. Kumbuka Glory mwanzo alikuwa ni mtoto dhaifu sana msikilizaji na mwenye kutambaa, lakini leo Glory kaamka akiwa timamu kabisa, yani kama binti wa miaka 10 anavyopaswa kuwa. Manka alimsogelea Glory akamuita Glory. Binti alimtazama tu Manka bila kujibu kitu, maana aliona kila kitu ni kigeni kwake. Sasa Manka alipoona hivyo alitoka mbio kwenda kumuita Choki. Sasa wakati huo Choki alikuwa amekaa nje kabisa na mama yake, kichwa kilikuwa kina mingi sana kama mwanaume. Aliwaza kuhusu mtoto wake, akawaza pia kuhusu ujio wa Manka akiwa hakumbuki chochote. Bado aliwaza jinsi ya kumpata Hadiat ili amuulize kuhusu mtoto wake kuwa kwenye hali ile, sababu ni nini? Basi mama Choki alimuuliza mwanae kwamba Choki, utamwambia Manka kuwa hakuna matumaini kwa Glory? Choki akasema hapana mama, usiseme hivyo. Mama akasema sasa ndio kweli mwanangu, daktari akashasema ni kuomba Mungu. Basi bwana, simu ya Choki iliita na alipotazama aliona ni ile namba Hadiat ndio inapiga. Choki alikurupuka akamwambia mama yake kwamba mama, Hadiat anapiga, ndio hapo mwanamke naye hisi ya kwamba kamroga Glory. Basi mama akasema pokea haraka mwanangu, pokea, mwambie tusaidie jamani, mtoto apone. Yeye ndio anajua alipomrogea. Basi Choki alipokea simu akasema hello Hadiat. Hadiat akasema hello, nilikuta miss call zako, wewe nani? Choki akasema mimi ni Choki, babake Glory. Hadiat alishtuka kusikia huyo ni Choki, maana hawajaongea miaka mingi sana. Choki alimwambia Hadiat ya kwamba unajua ulichofanya kwa mwanangu Hadiat. Nimekutafuta leo sababu nimezidiwa. Tafadhali Hadiat, rudisha moyo wako nyuma, Mimi nakiri mimi ndo nilikukosea, lakini Glory hana hatia yoyote ile. Umemtesa mtoto tokea akiwa mdogo Hadiat, na sasa ndo anaenda kuishia Hadiat. Naomba basi, naomba unielekeze ni wapi ulikofukia vitu vya mwanangu, mimi nitaenda kuvichukua. Choki aliongea maskini huku machozi yanamtoka. Hadiat alijibu kwa upole tu kuwa nilifanya kosa ambalo hata kwangu lilinigharimu Choki, ila usijali, tayari nimeshalishughulikia hilo Choki, usijali, mwanao atapona sasa hivi, naomba unisamehe sana. Choki mwili ulimsisimka aliposikia hivyo. Dakika hiyo hiyo alikuja Manka mbio mbio. Alipofika alimwambia Choki ya kwamba Glory kaamka, njooni jamani. Choki aliweseka hadi simu ikamdondoka na hakujali hata kuiokota, huyo akakimbilia ndani. Sasa mama Choki alinama akakota kisoswadu cha mwanae, kisha na yeye ndio akaenda ndani huko sasa moyoni akijisemea kwamba asante Mungu. Walipoingia wodini walimkuta Glory akiwa amekaa kitandani. Cha ajabu, Glory alipomuona tu Choki alijikuta anaita baba. Choki hakuamini macho yake baada ya kumuona Glory akiwa mzima kabisa na amemjua, yani amemjua yeye ni nani wewe. Basi taratibu Choki alimsogelea mwanae akaambia njoo, njoo mwanangu, huku sasa anamuinua pale kitandani. Glory inuka akashuka kitandani. Choki alirudi nyuma kisha akaambia Glory ya kwamba nifuate. Glory alianza kumfuata babake taratibu, yani kama mtoto anaanza kutembea, si unajua Sasa baada ya kupiga hatua tatu, Glory alitaka kudondoka. Manka na Choki wakamwahi kwa pamoja wakamdaka. Kisha walijikuta wawili hao wanatizamana kwa sekunde kadhaa. Manka alipoona Choki anamtazama kwa jicho la mahaba, alimwachia mtoto kwa Choki, afu yeye akarudi pembeni. Choki alimbeba mtoto wake juu juu huku akiwa na furaha isiyoelezeka bwana. Sasa Choki aliyakumbuka maneno ya Hadiat muda ule aliongea naye alipomwambia kwamba mwanae atapona muda si mrefu. Basi Choki alimshusha Glory akatoka nje ili akampigia Hadiat amshukuru. Sasa mama Choki alimsogelea Glory akamuuliza ya kwamba mjukuu wangu unanijua mimi? Glory alisha kumtazama tu, hakujua mjibu nini, maana hamkumbuki yeyote zaidi ya babake. Manka alimtazama tu Glory jinsi alivyokuwa binti mrembo na mwenye sura ya mama yake. Alimuonea huruma sana kwa maana mama yake mzazi ameshauliwa maskini. Moyoni alijisemea kwamba sitokubali uishi bila mama tena Glory. Kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mama yako. Basi simu ya Manka iliita akapokea.
Akasema, "Halo Najima, ushafika?" Najima akasema, "Nipo hapa reception." Manka akasema, "Okay, nakuja." Sasa Manka alitoka nje akaenda kuonana na Najima. Walipofika walikumbatiana kwanza kama ishara ya kupeana salamu. Naji akamuuliza Manka kwamba vipi mtoto anaendeleaje? Manka akasema huwezi amini, amepona kabisa. Nasikia alikuwa kadumaa kwa miaka 9 ila leo kainuka. Naji akasema, Mungu ni mwema. Sasa kabla sijaenda kumuona Glory bwana, nataka kwanza ujue kuwa leo nimemsikia Miss Tina akiongea na Salome kwenye simu. Manka akasema aliongea nini? Tina akasema Salome anataka kukuua tena, wamepangwa arudi kwa mganga Tanga kwa ajili ya kukumaliza. Manka akasema nini? Tina akasema ndio hivyo, Salome kaamini kuwa hauna kumbukumbu, sasa anataka akuue kabla kumbukumbu zako zijarudi. Anahofia ukija kukumbuka kila kitu basi utamchukulia hatua. Manka akasema Najima, hebu naomba unisaidie, nifanye nini sasa? Naji akasema hapa sasa unapaswa tu kufanya kitu ambacho kitamzuia Salome kwenda huko Tanga. Hakuna namna nyingine. Manka akasema au niseme kweli kuwa mimi sio Manka James, kisha nimfungulie mashtaka Salome kwa kumuua ndugu yangu. Naji akasema Manka, ukisema ukweli utakosa haki zako kwa sababu hautambuliki wewe kisheria kama ni mtoto wa James Makombo, na pia utamfungulia Salome mashtaka kwa ushahidi huo. Yaani kwa ushahidi upi sasa? Kwa ushahidi huo tu unatakiwa kwanza kupata dokumenti zote za mali kutoka kwa Salome kisha ndio mfungulie kesi. Manka akasema Najima, nao ushahidi, niliwahi kumrekodi Salome akikiri mwenyewe kuwa kamuua Manka. Naji akasema Salome, Salome wewe ambaye unamjua. Salome ni ana pesa, atakuzidi mahakamani, anaweza kuonga wakili wote. Cha muhimu ni kumnyang'anya kwanza mali ili asiwe na nguvu. Na njia pekee ya kumnyang'anya mali ni kujifanya wewe ni Manka James hivyo hivyo. Nasikia kuna usia ambao baba yenu aliuacha unaonesha kumteua Manka James awe mkurugenzi na msimamizi wa kila kitu. Najitahidi ni upate huo usia nikuletee, maana upo ofisini kwa Salome. Hapo ndo utaweza kumwangusha Salome. Basi Manka alifikiria alichokisema Najima akaona kuwa kina ukweli. Alimuuliza Najima, tufanyeje sasa ili kumzuia Salome asiweze kwenda huko Tanga? Naji akasema Manka, tujipe muda tutapata wazo zuri. Manka akasema sawa, pia nafikiria kumchukua Glory niishi naye pale nyumbani, unaonaje Najima? Naji akasema utamwambia ukweli kuwa wewe sio mama yake, eh? Na vipi kuhusu Choki? Manka akasema da, ila kiukweli mimi natamani kusema ukweli, lakini huyu mtoto ndio kwanza kapona na kuniona mimi sitaki tena nimuumize akijua kuwa hana mama mzazi. Hapa acha tu niwe mama yake kwa sasa hadi pale nitakapoweza kumdhibiti Salome, kila kitu kitakaa sawa. Kuhusu Choki mimi nitaendelea kujifanya sina kumbukumbu. Hili litatosha kabisa kumfanya asiwe karibu na mimi. Naji akasema sawa basi tuingie ndani nikamwone Glory, mtoto wa marehemu rafiki yangu. Manka akasema sawa. Basi aliingia wote wodini. Choki alipotoka nje alipiga ile namba ya Hadiat, ila sasa akapokea mume wa Hadiat ambaye ni Bwana Sadamu. Sadamu alimuuliza kwamba wewe ni nani? Unaongea na mume wa Hadiat hapa? Choki akasema samani, mimi ni rafiki yake, naweza kuongea naye, yani nataka kumshukuru tu. Sadamu akasema mshukuru kwa kipi? Choki alinyamaza kimya. Sadamu akamwambia kuwa Hadiat leo karudi akiwa hayupo sawa, imebidi nimlete hospitali usiku huu. Akiwa sawa nimwambie nani kampigia? Choki akasema mwambie Choki, yani Choki niliyesomaga naye. Basi simu ikakatwa. Choki aliamua kudanganya kuwa ni classmate wa Hadiat ili asilete tafrani kwenye ndoa za watu. Sasa baada ya kumaliza kuongea na simu, Choki alianza kujiuliza Hadiat kapatwa na nini? Mbona ghafla tu wakati ametoka kuongea naye jioni hii? Basi Choki aliporudi wodini alimkuta Glory analia tu huku anaita baba. Sasa Manka na mama Choki walijitahidi kumbembeleza ila Glory hakunyamaza hadi alipomwona Choki. Choki alienda kumkumbatia binti yake, akambusu huku anamwambia kwamba tulia mama, tulia eh. Basi Glory akatulia tuli kwenye kifua cha babake. Choki alianza kumtambulisha Glory, akamwambia kwamba huyu ndo mama yako anaitwa Manka, ndo mama aliyekuzaa. Haya, ita mama. Glory alimtazama Manka kisha akaanza kusema mama. Sasa Manka alijisikia huruma sana maskini. Alitamani yeye ndo angekuwa mama mzazi kweli wa mtoto huyo. Manka alienda kumbusu Glory akaambia kwamba mimi ndo mama yako nakupenda sana. Sasa Glory alitabasamu tu. Choki alimtambulisha Glory pia kwa mama yake akamwambia kwamba na huyo ni bibi yako, muite bibi. Sasa Glory akafatiza kuita bibi, akaita bibi. Baada ya hapo Manka na Choki walimshika Glory mikononi, yani mikono huku na huku, wakaanza kutoka naye nje ili sasa kumfanya ajifunze kupiga hatua na kutembea vizuri, yani kuifanya misuli yake yani iwe vizuri. Sasa Glory alifurahia sana hiyo moment, akaa anacheka tu.
Choki alikuwa anamtazama tu Manka huku moyoni mwake anajisemea kwamba nikumbuke Manka wangu, nikumbuke, nikumbuke, bado siamini kama uko hai. Nikumbuke kipenzi changu, uniambie kwa kinywa chako kuwa haukufa. Basi bwana Choki hadi alijikuta machozi yakimdondoka na alikuwa anafuta haraka haraka ili asionekane. Sasa Manka yeye alikuwa busy tu kumpigisha hatua Glory huku akiwa na furaha kama zote. Hakuonyesha kumwaza Choki hata kidogo, sababu anajijua kuwa yeye sio Manka James wa Choki, hivyo huyo ni shemeji yake. Basi bwana, usiku Salome alikutana na shoga yake Mistina hotelini. Salome alimsimulia Mistina kila kilichotokea leo hospitalini. Tina alimwambia Salome kuwa sasa unatakiwa kummaliza Manka kabla kumbukumbu hazijarudi, maana kama akakutana na mwanae basi si ajabu atamleta pale nyumbani, na hapo sasa itabidi huyo mtoto naye ahesabiwe kwenye mgao wa mali, muue kabla hajafikia huko kote. Salome akasema inabidi kesho nisafiri Mistina, niende kwa yule babu, ushanipa moto. Tina akasema ndio, tena usicheleweshe mambo. Salome akasema sawa, acha basi mimi niwe nyumbani nikajiandaa safari, utasimamia kampuni nikiwa sipo. Tina akasema sawa. Basi Salome alilipia bili kisha akaondoka zake. Salome alipofika nyumbani, mlinzi alimfungulia geti akaingiza gari. Baada ya kushuka garini, mlinzi alimfuata Salome akamwambia kwamba samahani bosi, Madam Manka yuko wapi? Salome akasema amebakia hospitali, kuna nini kwani? Mlinzi akasema na ujumbe wake. Salome akasema ujumbe kutoka kwa nani? Hebu niambie mimi kisha mimi nitampigia simu nimwambie, maana anaweza asirudi leo. Mlinzi akasema sawa, leo mchana kuna mtu anaitwa Matiko alisema kaja kumuulizia, hivyo kaacha ujumbe kuwa amtafute kabla hajarudi tena. Salome alijiuliza, Matiko ndo nani huyo? Manka amerudi juzi tu kutoka kusipojulikana. Sasa kafahamiana wapi na huyo mtu? Ni maswali ambayo Salome alibaki anajiuliza mwenyewe. Sasa Salome aliingia ndani akaoga na kisha alianza kupanga nguo mbili tatu kwa ajili ya safari ya kuelekea wapi? Tanga. Alifungua drawer akatoa picha ya mdogo wake Manka kisha akaitia kwenye begi huku akijisemea hii inaweza kuhitajika huko. Basi bwana ailala zake. Kesho yake mapema tu Salome huyo alisafiri kwenda kwa mganga huko mkoani Tanga. Sasa bwana, hali ya Hadiat haikuwa nzuri msikilizaji. Ikambidi Sadamu amrudie mkewe mdogo Aila ambaye alimpa talaka moja ili aje kulea watoto na kumsaidia kumuuguza mke mwenzie. Si unajua tena mganga wa Hadiat alijua kabisa yani kwamba alichomtendea Glory kitamrudia tu. Kwa Sadamu akaona tu ngoja amrudie mke mdogo tu. Sasa Hadiat alipokuwa odini kalazwa, hakuelewa kwa nini amekuwa vile baada tu ya kumponesha mtoto aliyekuwa amemroga zamani ambaye ni Glory. Alipopata nafasi ya kuinuka kidogo, Hadiat alijikaza akachukua simu yake. Alipoangalia sehemu ya calls, aliona kuwa jana Choki alimpigia usiku na inaonyesha aliongea na mume wake. Hadiat alianza kwanza kumpigia yule Sharifu. Akamwambia kwamba Sharifu, tokea nitoke kwako sijielewi, naumwa sana. Huko hospitalini wamepima ila hakionekani kinachonisumbua, naomba unisaidie. Mganga Sharifu alimjibu Hadiat kuwa nilijua tu itakuwa hivyo, maana kile ulichokituma kwa mtoto miaka zamani kimekurudia mwenyewe. Laiti ningekwambia huu ukweli basi usingeweza kukubali kumtibia yule mtoto asiyekuwa na hatia. Hivyo ndivyo ilivyo, ili yule apone basi wewe utakufa Hadiat. Hadiat alishtuka sana. Alishtuka kupita kiasi. Sherifu alishia kumpa pole tu na kumkatia simu. Hadiat alilia sana, hakujua kuwa kumbe kumtibia Glory ni kutia saini ya kifo chake mwenyewe. Hilo ndio tego lililotegwa na mganga yule aliyefanyaga hiyo kazi. Yaani kwamba akipona tu basi kitu kina make revenge. Kwa hiyo alilia huku anajutia kwa yote aliyofanya, hasa ushirikina. Hakujua kwamba hasara ya ushirikina ndio hiyo, kwamba kumbe unavyomfanyia mtu anakuja na kurudia wewe. Yeru. Basi alianza kuogopa na kuanza atenda kumjibu nini Mungu wake. Sasa muda huo huo aliingia Aila akiwa na chupa ya uji. Tena aliingia huku akiimba ile taarabu inayosema kwamba kama wewe mwanamke na mimi ni mwanamke, kama wewe mwanamke na mimi ni mwanamke, ukinipaka tutapakana, Rusha roho tutarushana, ukinipaka tutapakana, rusha roho tutarushana. Tandande. Nimetonywa unagomba, unagomba, nimekuchukulia bwana. Si kwa nguvu, si kwa kamba, si kwa kamba, kaja mwenyewe kijana. Nimetonywa unagomba, unagomba, nimekuchukulia bwana. Kisha akacheka akasema, haya, ulihangaika kuniroga mie tena usiku usiku, ulikuwa unaenda makaburini hadi mwenzio nikaachwa. Haya, leo kiko wapi? Eh? Mie kitukuu cha mtume shoga yangu, yamekurudia mwenyewe. Unaumwa ugonjwa halionekani kwenye vipimo. Halo, yamekurudia shoga yangu. Haya, huji huu hapo, nimekuletea kwa heshima tu ya mume wangu na kuombea ufe kabisa, baladhuli mkubwa wewe. Aila alibwata bila hata kuweka nukta kudadadeki. Akilini mwake alijua kuwa Hadiat alikuwa anamroga yeye na sasa amemrudia mwenyewe, lakini kumbe mwenzie ana yake tena mazito sana. Hadiat alimtazama Aila kwa unyonge, akaambia kwamba naomba unisamehe kwa yote niliyokukosea mke mwenzangu, ila nataka ujue kuwa sijawahi kukuroga wewe, yaliyonikuta ni mambo yangu tu mwenyewe, ila upo sahihi kwa kusema amerudia. Ni kweli kinachoniua ni mambo ambayo niliyafanya miaka karibia 10 nyuma, ndo amerudia mimi leo hii. Tafadhali naomba unisamehe kwa popote tulipowahi kukosana Aila, sababu mimi sio wa kupona tena leo. Kwa hiyo naomba mtunze sana mume wetu, na mimi niseme tu Sadamu na kuachia. Aila aliona kama Hadiat anajitetea tu, hana lolote. Alimwambia, utajua mwenyewe, mimi sirogeki kwetu nimeaga bibie, utaondoka utaniacha hapa hapa, nenda kwa mwana kwenda. Uji huo hapo, ukitaka kunywa, ukitaka tema. Basi Aila alifungua mlango akaondoka zake. Hadiat alibaki analia tu. Alichukua simu akampigia Choki. Sasa bwana, asubuhi Glory alipewa ruhusa ya kurudi nyumbani baada ya Manka kulipia bili zote. Manka alimwambia Choki kuwa naomba niende na Glory nyumbani kwangu nikamuguzie huko. Choki akasema hapana Manka, mimi nitaishi naye tu, sijawahi kukaa mbali na mtoto wangu tokea uliponiachia akiwa mchanga. Hivyo naomba niache tu niende naye nyumbani. Manka akasema Choki, lakini wewe umekaa naye muda mrefu kipindi sipo, sasa natakiwa kukaa naye ili tutengeneze uhusiano wa mama na mtoto. Choki akasema Manka, kwa sasa Glory ni kama kazaliwa upya. Alikuwa bado hajakuwa kiakili, yani ni kama alilemaa na sasa ndio kapona kama binti. Hivyo hata mimi natakiwa kutengeneza uhusiano naye kwa maana ananijua kwa harufu tu alionizoea na sio mimi. Sasa wakati wanazozana simu ya Choki iliita. Alipotazama hivi aliona namba ya Hadiat. Akapokea akasema, halo Hadiat, unaendeleaje? Jana nilikupigia nikaambiwa unaumwa. Hadiat akasema ndio Choki, nipo hospitalini, vipi mwanao alipona? Choki akasema ndio, nilikupigia ili kukushukuru Hadiat. Haijalishi mwanzo ulimfanyia nini, ila kumuona mwanangu akiwa amesimama nimefurahi sana kiasi kwamba nimesahau ubaya ulioweza kufanya kwa miaka 9 nyuma. Asante kwa kurudisha moyo wako nyuma Hadiat. Hadiat akasema Choki, tafadhali naomba mlete huyo mtoto wako nimuombe msamaha kabla sijafa. Nakuomba sana Choki. Choki akasema, kwa nini unasema hivyo Hadiat? Hadiat akasema tafadhali Choki, fanya hivyo, nataka kumuomba msamaha huyo mtoto, nimemnyima haki zake za kusoma na kujitambua kwa miaka yote hiyo. Naomba mje tafadhali, nipo hospitali ya St. Teresia. Choki akasema sawa. Basi Choki alikata simu akaonekana kuwa na huzuni. Hakujua Hadiat anaumwa nini hadi amekata tamaa ya kuishi kiasi kile. Asa Manka alimuuliza Choki ya kwamba kuna nini? Choki akasema ni story ndefu Manka, tukipata wasaa mzuri nitakusimulia maana inamuhusu mtoto wetu Glory. Manka akasema sawa, haya tuendelee na mjadala. Sasa wakati wapo hapo wanajadiliana, alikuja Glory na bibi yake. Glory alipofika aliushika mkono wa Manka na wa baba yake, ya akawa katikati yao. Alionyesha yani kuwazoea wote hao wawili ambao usiku kucha alikesha nao wakimfundisha kutembea. Sasa mama Choki aliwauliza mmefikia wapi kuhusu Glory? Choki alijibu kuwa bado hatujajua maana kila mmoja wetu anamtaka mtoto. Sasa mama Choki aliwaambia kwamba Glory anatakiwa kuishi na nyie wote wawili sababu ndio kwanza ameanza kujitambua. Anatakiwa kujua huyu ni mama yangu na huyu ni baba yangu. Sema hiyo haiwezekani maana Choki tayari una mke. Choki alimtazama Manka usoni ili amuone kama akahisi wivu baada ya kusikia kuwa ana mke. Lakini Manka alikuwa zake kawaida tu, wala hata hakushtuka kusikia Choki ana mke. Asa Manka alisema ya kwamba kama ni hivyo basi njooni wote muishi kwetu kwa muda, tuna nyumba kubwa tu.
Lengo letu ni Gloria atuzoee wazazi wake wote, na kisha tujua tutawekeana zamu ya kukaa naye. Basi Choki alimtazama Manka kwa muda, kisha akamuuliza kwamba ina maana upo tayari niishi na mke wangu kwenu? Manka akasema haina shida Choki, mimi sikumbuki chochote kuhusu mapenzi yetu, hivyo nakuona tu kama mzazi mwenzangu. Sina shida ukikaa na mkeo kwetu kwa ajili ya mtoto. Basi Choki aliumia sana kuona bado Manka hakumbuki kitu na wala hana dalili ya kukumbuka wala hana hisia naye. Choki alikataa kwenda kwa kina Manka. Alisema nitaenda na Glory nyumbani kwangu, ukimhitaji utakuja kumuona, hayo ndio maamuzi yangu. Basi Choki alimbeba mwanae akaenda kumpandisha kwenye gari. Manka kimoyomoyo alijisemea kwamba pole sana Choki, mimi sio huyo Manka wako, mimi ni pacha wake, ndio maana sijali hisia zako. Basi Manka naye alipanda gari ili akapajue huko nyumbani kwa Choki na kisha safari ikaanza. Sasa wakati wapo njiani, kabla hawajafika nyumbani, Choki alimuomba dereva asimamishe sehemu. Baada ya gari kusimama, Choki aliwaambia kina Manka kuwa napitia hapa kanisani ninaposaligi kumshukuru Mungu, kwa hiyo naombeni mnisubiri. Manka na Machoki nao wakaona washuke ili nao wakafanye ibada. Basi waliingia kanisani. Walipofika, Choki alimwambia mwanae Glory aseme hivi, na kushukuru Mungu kwa uzima huu ulionipa siku hii ya leo. Basi Glory naye aliigiza kusema vile vile. Choki naye alifumba macho yake, naye akaanza kuongea mengi hadi machozi alimtoka. Alikumbuka alipotoka na mwanae hadi hapo alipofikia. Kwa hakika ni neema za Mungu. Choki hakuacha kumshukuru Mungu kwa kumrudisha Manka kwenye maisha yao. Na la mwisho aliomba Manka aje kurudisha kumbukumbu zake ili amkumbuke. Sasa baada ya kumaliza maombi walitoa sadaka kisha wakaondoka zao. Wakati wapo njiani, Glory alimuuliza babake ya kwamba baba pale wapi? Akiwa na maana ya kwamba baba pale ni wapi? Sasa Choki alimjibu mwanae kuwa pale ni sehemu ya amani na ni sehemu ya upendo, uponyaji na kila kitu. Ni sehemu ya kuongea na Mungu na kumwabudu yeye. Ni sehemu iliyobeba suluhu ya kila kitu kwenye maisha. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja na utaelewa zaidi. Basi Glory aliitikia sawa kwa kutingisha kichwa na maneno hayo yalimwingia sana. Walienda hadi nyumbani kwa Choki. Walipofika, kwa bahati mbaya walikuta bomoa bomoa, yani nyumba hapo mtaani zinabomolewa ikiwemo ya kwao. Sasa Choki aliwaambia kina Manka wabaki kwenye gari, kisha yeye alishuka kwenye gari. Alienda hadi pale kwenye mabaki ya nyumba yake, huku sasa akiwa na hasira sana. Akauliza kwamba kwa nini mmebomoa nyumba zetu? Mmoja wa bomoa bomoa alimjibu kuwa hili ni eneo la barabara. Taarifa ilitolewa kuwa muhame na mtalipwa fidia, si ndio hivyo? Mkeo juzi alikuja kutoa vitu vyenu, hivyo hakuna uharibifu wa mali uliofanyika. Choki akasema hapana, hapana. Basi Choki alihisi mapigo ya moyo yanamwenda mbio sana. Alitizama mbele yake akaona mtaa wote umesafishwa, nyumba zimebomolewa. Choki alianza kuhisi hadi kizunguzungu. Sasa Manka alipoona hivyo alishuka kwenye gari haraka akaenda kumshika mkono Choki. Choki alipotaka kudondoka chini kwa kukosa nguvu, alisikia sauti ya mwanae ikimuita baba. Alipotizama hivi alimwona ni mwanae anamkimbilia. Sauti hiyo ilimpa nguvu sana Choki. Alijikaza kiume japo hali yake ilikuwa ni mbaya kwa muda huo. Sasa Glory alipofika alimkumbatia babake. Manka alimwambia Choki kuwa jikaze kwa ajili ya mtoto wetu. Najua unajisikia kuishiwa nguvu, ila jikaze, usikubali matatizo ya kuangushe chini. Twende pale ukakae. Basi Manka alimshika Choki akamsogeza hadi chini ya mti akamweka hapo, kisha alienda kutafuta maji ya kunywa. Sasa mama Choki alishuka kwenye gari huku mikono ikiwa kichwani, hajui wataenda wapi maskini na nyumba imebomolewa. Choki alimwambia mama yake mpigie simu Subira. Basi mama Choki alimpigia simu mkwe wake Subira, akaweka loudspeaker. Baada ya Subira kupokea simu, mama Choki alimuuliza uko wapi? Na je, unajua kama nyumba inabomolewa? Subira alijibu kuwa yupo kwao na taarifa za nyumba kubomolewa anazo. Sasa mama Choki alimuuliza mkwe wake ya kwamba sasa kwa nini hukutuambia? Subira akasema, mama, hamkuwa mnanipigia simu wala kurudi nyumbani. Mlilala na kuhamia hospitalini tu. Hakuna aliyekuwa na habari na mimi. Kiufupi nipo kwetu, kwa hiyo karibuni, maana najua hamna pa kwenda kwa sasa. Mama Choki alikata simu kwa maana hakupendezwa na majibu ya mkwe wake Subira. Choki naye alisikia majibu ya mkewe. Hakutaka kusema mengi maana hakuna, yani kwa ufupi yani hawakuwa sawa kwa muda huo. Manka alirudi na chupa ya maji. Alipofika alimfungulia Choki akanywa kidogo. Sasa baada ya hapo aliwaambia kuwa kwa sasa inabidi twende nyumbani kwetu. Siwezi kuruhusu Glory aendelee kuhangaika kwenye nyumba za watu wakati mama yake nipo. Choki, twendeni kwetu nikawapatie hifadhi kwa muda, na kama hutaki basi naondoka na mwanangu. Basi mama Choki bwana alikuwa wa kwanza kukubali, akamwambia Choki kuwa mimi siendi kwa huyo mkeo Subira, Bora niende na mjukuu wangu Glory huko kwa Manka, kisha mtanisafirisha nirudi kijijini kwangu. Mama Choki alienda kupanda gari na Glory. Manka alimuinua Choki pale chini, akampandisha kwenye gari wakaondoka. Sasa alipofika nyumbani, mlinzi alimfuata Manka akamwambia ana ujumbe wake. Manka alimjibu kuwa nakuja, subiri kidogo. Basi alioingiza kwanza kina Choki sebuleni wakae, kisha Manka alimuita dada wa kazi akamuuliza kwamba dada Salome yuko wapi? Dada wa kazi akasema ametoka tokea asubuhi. Manka akasema okay, wape vinywaji wageni. Sasa Manka alitoka nje akaenda kwa mlinzi. Alipofika alimuuliza mlinzi, ehe, niambie una ujumbe gani? Mlinzi akasema jana kuna mtu alikuja anaitwa Matiko. Manka alishtuka sana aliposikia hilo jina, akauliza alisemaje? Mlinzi akasema umtafute kabla hajarudi hapa tena. Basi Manka alishangaa sana, hakujua Matiko kapajuaje alipo. Hofu yake kubwa ni kuwa kama Matiko kapajua hapo, basi anaweza kumharibia wakajua kuwa yeye ni Manka, yani ni Manka pacha, sio Manka James mwenyewe yule aliyekuwa anaishi hapo. Basi kwa kina Salome bwana, Salome alifika Tanga kwa mganga salama kabisa. Alimpa mganga ile picha ya Manka ili kazi ianze. Mganga alimwambia Salome kuwa kwa sasa niachie hii picha nifanyie kazi, kisha nitakuita tena usiku wa manane kwa ajili ya kuja kumuua huyo Manka. Wewe mwenyewe utamuua kwa mkono wako. Salome alifurahi sana. Baada ya kusikia hivyo akaona kama muda hauendi vile. Msikilizaji, je, itakuwaje? Manka Kiza atauliwa ama? Kwa sababu mganga mwenyewe alimwambia kwamba basi hata kama sio mzimu basi tumuue tu ili huku Salome abaki salama. Sasa Manka Kiza atauliwa? Msikilizaji, tukutane sehemu ya mwisho. Bwana we, sehemu ya mwisho. Ukisikia ule muda ambao mwalimu anakuja na makaratasi darasani awatajie matokeo kila mtu alivyofanya kwenye mtihani wake, basi ndio hiyo sehemu ya mwisho. Mwenye 2 ataambiwa fulani umepata 2, na mwenye 100 atapata 100. Kila mtu atapewa kila ambacho alikifanya. Msikilizaji, sehemu ya mwisho itatufungulia vitu vingi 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 vibaya mno. Tukutane sehemu ya mwisho kuweza kufahamu kipi kilichoendelea. Je, Manka Kiza aliuliwa ama alifanyaje? Na hatima ya Salome ni ipi? Kumbuka mtayarishaji wa hii simulizi ni Asia Zungeza, na niliyekusimulia hii simulizi ni mimi rafiki yako mpendwa Lucas Lumbasi. Mungu awe pamoja nasi tena kwenye sehemu ya mwisho kama alivyokuwa pamoja nasi kwenye hii sehemu ya 5. Bye bye.